Jinsi ya kufanikiwa kwa nguvu ya Mungu. Waraka wa 3 wa Yohana mstari wa 2.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Mafanikio ya kiungu sio katika jambo mojawapo, mafanikio ya kiungu ni katika mambo yote. Sasa ili uwe umefanikiwa ni katika mambo yote, na nitaomba uzingatie hiyo, katika mambo yote. Alafu anasema na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Yaani unafanikiwa katika mambo yote kama vile roho yako ifanikiwavyo, alafu unakuwa na afya yako kama vile roho yako ilivyo na afya. Kwa lugha nyingine, afya ya kiroho inaamua afya katika mambo mengine pamoja na afya ya mwili wako. Kwa mafanikio ni jambo la ndani mpaka nje. Mafanikio sio mwisho wa safari, ni safari yote. Mafanikio hayatokei mwisho, hayapimwi mwisho. Mafanikio ni safari yote. Na kwa sababu mafanikio ni safari yote, mafanikio ni kila hatua unayopiga inayokufikisha katika mwisho wa safari yako. Kila hatua inaamua mafanikio yako, na sio mwisho wa safari yako ndio unaamua mafanikio yako. Ni kila hatua unayopiga katika maisha yako. Nataka ujue ya kwamba maisha ni safari. Unaweza ukawa na safari ya kuwa mwanataaluma mkubwa, unaweza ukawa na safari ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, unaweza ukawa na safari ya kuwa kiongozi wa kisiasa mkubwa, unaweza ukawa na safari ya kuwa mtaalamu wa jambo fulani mkubwa, unaweza ukawa na safari ya kuwa mwalimu, mchungaji, mtume, nabii, mwimbaji mkubwa duniani. Unaweza ukawa na safari ya kuwa mama bora, unaweza ukawa na safari ya kuwa baba bora, unaweza ukawa na safari ya kuwa mke bora, unaweza ukawa na safari ya kuwa mume bora. Zote hizo ni safari, lakini safari yako katika mafanikio yako inaamliwa na kila hatua unayopiga. Hakuna hatua hata mojawapo ya kudharauliwa. Hivi ulishawahi kujiuliza kwa nini Mungu aliamua kuandika kwamba usiidharau siku ya mambo madogo? Anapozungumzia neno hilo, anazungumzia hatua zako za kila siku katika safari yako. Mwisho ambao haujafikiwa kama ilivyokusudiwa ni matokeo ya hatua ambazo hazijafanikiwa. Mwisho ambao haujafikiwa kama ilivyokusudiwa ni matokeo ya hatua ambazo hazijafanikiwa. Yaani mwishowe kushindwa katika jambo lote sio ajali, ni namna ambavyo ulidharau hatua zako ulizokuwa unazipiga. Haukuwa makini wakati unapiga hatua zako. Kila jambo linalokupasa kufanya maishani ni hatua. Kwa hiyo ni muhimu ukaelewa kwamba mwisho ambao haujafikiwa kama ilivyokusudiwa ni matokeo ya hatua ambazo hazijafanikiwa. Kwa mafanikio hayatokei mwishoni, mafanikio yanatokea katika kila hatua. Unafanikishaje kila jambo unalolifanya? Muda wako wa ukimya na Mungu unaufanikishaje? Namna unavyozungumza na mwenzi wako unafanikishaje? Namna unavyolea watoto wako unafanikishaje? Namna unavyotimiza kanuni mbalimbali za maisha, utaratibu wa maisha, mwongozo wa maisha, mambo madogo madogo ambayo wewe unayafanya kila siku yanayokusudiwa kujenga jambo moja, unayafanyaje? Ni sawasawa na mjenzi wa nyumba ambaye anaweza akawa anajenga nyumba yake, lakini hatua ambazo anapaswa kuzifuata kikamilifu na kuweka umakini haziweki. Kwa hiyo anaweka matofali yake ovyo ovyo. Mwisho wa siku nyumba inapoisha na kuporomoka, haijaharibika mwishoni, iliharibika kwenye hatua. Mafanikio hayapimwi kwa anguko, kushindwa au kukwama kwa hatua moja katika safari. Mafanikio yako katika maisha hayapimwi kwa anguko, kushindwa au kukwama kwa hatua moja katika safari yako ya maisha au ya kuwa yule ambaye unataka kuwa. Isipokuwa hayo mafanikio yanapimwa kwa mwendelezo wa safari kupitia kila hatua unayopiga, na kila hatua unayopiga ni pamoja na ile ulioshindwa, ni pamoja na ile uliofaulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii maana yake nini? Maana yake utakutana na kushindwa, lakini kushindwa kwa hatua moja haimaanishi umeshindwa safari yote. Narudia tena, kushindwa kwa hatua moja haimaanishi umeshindwa safari yote. Na hii ndio inanipeleka kwenye hoja nyingine. Hatua iliyoshindwa hatimaye hupewa maana ya ufaulu na hatua inayofuata iliyofaulu. Haupaswi kuamua ushindi wako au mafanikio yako kupitia hatua moja ulioshindwa. Haupaswi. Bwana Yesu asifiwe sana.